Tabora, karibu Toronto.
Allahu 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 Allah.
Emmanuel Kusoga ni kaka mkubwa wa marehemu. Anasema yeye pamoja na familia kwa ujumla walipokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa. Mpaka sasa wengine hawajitambui, ila wanaamini ni mapenzi ya Mungu.
Nimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Walikuwemo viongozi wa serikali kwa maana ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania walikuwa watatu na ndugu zangu walikuwa watatu, kwa hiyo walikuwa jumla ya watu sita wakitoka Dodoma kuja Tabora. Lakini pia nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kushiriki na sisi katika kuomboleza na kuwasindikiza marehemu wetu katika nyumba zao za mwisho ili waweze kupumzika kwa amani. Wito wangu kwa serikali, niombe madereva wanaoongoza na kuendesha vyombo vya moto na hasa kinachosababisha ni mwendokasi kukemea jambo hili.
Adam Ntiruhungwa ni diwani wa kata pamoja na kiongozi wa dini Shehe Athmani Kabogota, nao wanatoa neno.
Tukio hili la msiba la ndugu zetu mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa, lakini pia kwa mshtuko mkubwa, kwani ni kitu ambacho kimekuja kwa ghafla. Kiwastani kimetuweka katika mazingira ambayo ni mabaya sana.
Nimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, na wito wangu kwa madereva, tuwe makini barabarani katika mambo ya kuovertake na mambo mengine, tuchukue tahadhari, lakini sina cha kusema zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian anatoa neno la faraja kwa familia na kuwakumbusha madereva kuzingatia matumizi sahihi ya barabara.
Naiombea familia zao subra, ustahimilivu, awape uwezo, awafariji. Ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwamba ameamua leo awachukue vijana wetu watatu. Hatuna sababu ya kusikitika kwa maana ya kujutia, lakini tunaomba sana matumizi ya vyombo hivi vya moto tutumie kwa tahadhari sana.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa ajali hii tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022 eneo la Inala, manispaa ya Tabora, barabara kuu kutoka Tabora kuelekea Dar kupitia Itigi na Manyoni.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 na 4 Ways 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027, Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193, Kiloleni gereji ya NBS 0768168629, pia
Suden njia panda ya Dar es Salaam
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.